Kwamba ni upi mwezi ambao uko sahihi kati ya mwezi ule wa watu wanaoita wa kimataifa na ule mwezi ambao kwamba ni wa kuuona wewe mwenyewe, kwamba ni upi ambao uko sahihi kati ya hiyo miezi miwili. Ni kwamba mimi kwa kauli ambazo kwamba nimezikubali za wanavyuoni, mwezi sahihi utakuwa ni ule ambao kwamba alikuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule ndio utakuwa mwezi sahihi. Kaa jitafakari, jiulize, Mtume alikuwa akiishi Madina, kaishi Maka, lakini pia akaishi Madina. Je, alikuwa anafunga na mwezi wa wapi? Alikuwa anafunga, jawabu tutapata, alikuwa anafunga na mwezi wa Madina, ndio mwezi ambao kwamba alikuwa akifunga nao wa pale alipo. Sasa je, na sisi tufate mwezi wa wapi? Tumfate Mtume au tufate maneno mengine? Tumfate Mtume, basi tufunge wa pale tulipo. Lakini pia mwingine atakwambia Mtume kuna siku kaletewa taarifa kwamba mwezi umeandama, akamshuhudiliza yule mtu, halafu akawatangazia watu wafunge. Ni kwamba saa nyingine hizi hadithi tunaweza kuzisoma lakini tukashindwa kwenye kuzielewa. Ni kweli Mtume kaletewa taarifa kwamba mwezi umeandama na akawatangazia watu. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunauelewa vizuri ulikuwa katika hali gani, kwamba mtu atoke nchi nyingine wakati ule, mfano mtu atoke Shamu aje mpaka Madina, awa amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi umeandama, masiku kadhaa yashafanyaje? Yashakatika hapo. Na yule mtu aliyokuja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi umeandama ni wa pale pale Madina, sio mtu aliotoka katika nchi nyingine. Ni kama tunavyofanya sisi hapa Tanzania, mtu anatoka anaenda mpaka kwa mheshimiwa mufti, anamueleza shekhe, mwezi umeandama. Mufti akimthibitisha kwamba kweli mwezi umeandama, mufti anafanyaje? Anatangaza mwezi, lakini ni pale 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 tulipo, sio mwezi wa kutoka sehemu nyingine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye hakuwahi kufunga na mwezi wa nchi nyingine. Lakini pia sio hilo tu, pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwahi kumtoa swahaba yoyote pale Madina kwamba hebu nenda Sham au nenda Yemen kawaambie mwezi umeandama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kufanya hivyo, bali nini aliwaambia Mtume? Aliwaambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu lidda 30 yawma. Mtume sallallahu alaihi wasallama akatufundisha fungeni kwa kuona. Hivi saa ingine unaweza ukajifikiria hivi, mtu toka aanze kusoma madrasa mpaka leo au toka aanze kufunga mpaka leo bado hajafahamu tu kwamba mwezi unataka ufunge kwa kuona. Mpaka leo tu utapata kwamba anafahamu, lakini nini kina ni kule kufata mkumbo. Zama hizi Mtume sallallahu alaihi wasallama alishazitabiri, atasema sayati alaikum sanawatun khaddaatu, zitakuja zama huko mbeleni huko, zama za udanganyifu hizo za khadaa khadaa. Ataaminiwa mtu muongo na atakadhibishwa Mtu mkweli ndo hizi zama. Wewe wajua kabisa ukweli, Mtume kashakuacha kwamba funga kwa kuona na fungua kwa kuona, lakini bado tu waamini uongo na hadaa. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asoma hii hadithi mbele inasemaje? Kuna maneno hapo yana uwazi sana, fa in humma alaikum faakmilul idda, kukiwa kuna kiwingu kamilisheni idadi. Au kasema sisi kukiwa na kiwingu hatujauona tufate wapi? Mbona sasa tutafata asichokisema Mtume? Alafu pengine waweza ukakaa ukajidai mimi nafata kitabu na sunna. Mbona sasa sio kitabu na sunna hicho? Mbona ni kitabu wala akli, ni kitabu na akili yako. Utakuwa sasa kile kichwa nacho pia umekipanda kichwani, kwa sababu hata ukifikiria kiakili ni kwamba watu dunia nzima hawezi kufunga na mwezi mmoja hata siku moja, ni jambo haliwezekani. Lakini tu inawezekana haiwezekani, mimi nitafata hivyo hivyo. Wamepanda vile vichwa hapa kichwani, atembea hapa juu hapa. Lakini pia tukiangalia, je, kile kiwingu cha tanda dunia nzima, kiungu chaweza kikatanda dunia nzima? Kikitanda huku lazima mwezi utaonekana kule. Kwa nini Mtume asiseme au kukiwa na kiwingu angalieni watu wengine, fa in ghumma alaikum fasalu ahla suudia. Kukiwa kuna kiwingu basi waulizeni watu wapi? Saudia, jamaa mmeuona huko. Lakini zama hizi hata hiyo fasalu haipo. Tunafata tu. Watu wa Saudia wameulizwa maswala haya mara nyingi, wale watu wa Saudia. Maanake mwingine anaweza sema pengine Saudia wanatutangazia. Saudia hawatutangazii. Saudia hawajawahi kututangazia mwezi huu. Saudia wanatangaza kwenye nchi yao pale, ila kwa sababu dunia sasa hivi iko kiganjani, ukitafuta jambo lililotangazwa kwa ajili ya Tanzania, hata kama uko Marekani hulioni. Sasa wale wametangaza kwa ajili ya nchi yao ya Saudia pale pale, lakini wewe ukifungua tu unafanyaje? Unaliona. Ukishaona, oh, mwezi umeandama wa kwetu. Na umeupiga picha kwa CCD wa kwetu ule, kumbe hata si wa kwako. Fata ule ambao kwamba unakuhusu. Lakini watu wa Saudia wenyewe wakiulizwa wanasemaje wale mashekhe? Mpaka wametoa qarar majma al-fiqhiyya. Mimi ninacho kitabu pale Tawdhihul Ahkam, sharhu Bulughul Marami, sherehe Bulughul Marami, kinaeleza sana pale wanazuoni wa Maka walikusanyika zaidi ya 16 na saini zao wakatia kwamba kila watu waangalie mwezi wa pale walipo. Hata wakija huku, siku moja shekhe mmoja anaitwa Nurdin Kishki, ipo hiyo mtandaoni, ukitafuta utaiona, hata mimi ukija kunidai nitakuonyesha. Anamuuliza shekhe mmoja anaitwa Arif kutoka Saudia, anamuuliza, aliouliza ni mtu tu katika waumini wa msikiti wa vetenari, akamuuliza shekhe, hivi mwezi ukiwa umeandama Saudia, sisi huku kwetu hatujauona, maana hili jambo lina mkanganyiko, twafanyaje? Yule shekhe akauliza, hivi hii nchi haina mufti? Inayo. Sasa kama hii nchi ina mufti, fateni mufti vile anavyosema, na mufti ana jopo lake, Hayatul Ulama wapo pale, msikilizeni mufti anawaelekeze nini katika jambo hilo. Si tumeelewana? Kwa hiyo wale watu wa Maka wanakataa sisi tusifunge na mwezi wa kwao, lakini sisi tuwaambia mnataka hamtaki, tutawafata. Wewe wataka au hutaki, mimi nitakufata tu, nitakufata huko huko. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuzindukana, lazima tuweze lakini pia saa nyingine tunaambiwa, namalizia sasa, saa nyingine tunaambiwa bana, sisi tunafata mwezi wa popote, lakini uhalisi wa mambo sio mwezi wa popote. Kwa wale wanaofuatilia haya majambo ya mwezi, nadhani ushahidi wanao. Watu hawafuati mwezi wa popote, watu wanafata mwezi wa Saudia. Si tunaelewana? Ile ukisema kimataifa twaeka tu, lakini sio Sio kimataifa. Mwezi unatokaga Yemen, wanafunga au wanafungua. Mwezi unatokaga Australia, wanafunga wanafungua. Mwezi unatokaga Nigeria, wanafunga wanafungua. Sasa hii kimataifa hii tumeiweka tu kama kitu kilichopambwa vizuri ka raihana, kama vile lile ua la raihana. Raihana ni ua ambalo kwamba ukilitizama ni zuri sana, na pia lile ua ukilishumu lile ua lake ni linatoa harufu nzuri sana, lakini ukienda kulitizama ndani ukilila, hebu jaribu kuling'ata chungu. Basi ni hivyo, tunawekewa kwamba sisi tunafata mwezi wa popote, lakini sio mwezi wa popote. Nadhani mnakumbuka kuna siku Idi iliswaliwa saa 4 au saa 6. Kwa sababu gani? Kuna mahali mwezi umeandama huko, mwezi umeandama huko, lakini huku watu wangoja wapi? Saudia. Sasa wale wengine ambao kwamba bado wadogo hawajui agenda za chama hawajui agenda za chama, wakaamua kuswali. Mheshimiwa akaamka, nani kawapa ruksa ya kuswali? Au hamjaisikia gani? Nani kawapa ruksa ya kuswali? Tumeelewana vizuri?
Mwenye swali tena hapo
Basi inshallah. Kwa hivyo tufateni mwezi aliofunga nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam.